علما وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Shurutu ijza'i al-hajari thamaniyatun, sharuti za kutosheleza kutamba kwa jiwe thamaniyatun ni sharuti ngapi? 8. Shurutu ijza'i al-hajari, sharuti za kutosheleza kutamba kwa jiwe thamaniyatun ni sharti 8. Mlango tunaosoma leo twasoma mtu akijisaidia, iwe ni haja kubwa au iwe ni haja ndogo, akitaka kutamba kwa jiwe kuna masharti mangapi mpaka iswihi kule kutamba kwa jiwe? Na naomba munisikize vizuri, kwa sababu haya tunayoyazungumza ni masala ya kifiqhi, na fiqhi ndio ibada. Kwanza kabisa, kutamba ni lazima. Mtu baada ya kufanya haja kutamba ni lazima, kwa sababu ndio itakuwa ile najisi imeondoka. Kimtokacho mwanadamu chochote, kikimtoka mbele, kikimtoka nyuma, ni najisi, isipokuwa manii peke yake. Tumefahamiana? Isipokuwa nini? Manii peke yake ndio ambayo si najisi. Kwa mfano, lao utakwenda ujikamue, haja kubwa ujikamue, badala ya kupata choo kukatoka kijiwe safi, kijiwe. Tumefahamiana? Basi hicho kijiwe hautosema kwamba ni jiwe, hicho kijiwe ni najisi. Kwa sababu gani najisi? Kimetoka wapi? Sehemu ya nyuma. Naeleweka maneno? Na mimi nikizungumza maneno ya kifiqhi nazungumza kama ilivyo, kwa sababu nimeambia hii ni sheria. Basi akasema sasa azungumza hivi, azungumza hivi. Sasa ilikuwa nizungumzeje? Sawa, nitazungumza na baadhi ya vitu nitawaonyesha haswa. Sasa mtu asije akasema ustadhi, lakini la, hii ni fiqhi. Na haya ambayo tutawaeleza leo ndio atakaowasaidia utu uzimani. Nafahamika? Atakuja kuwasaidia siku mkiwa maustadhi inshallah. Kwa hivyo tumesema kutamba ni lazima, na kutamba wanasema ni kwa haraka. Kutamba ni kwa nini? Kwa haraka wanamaanisha ukishakufanya haja ukimaliza ni hapo hapo utambe. Usifanye haja ukamaliza ukasema nitatamba baadaye. Kutamba ni hapo hapo umefanya haja na hapo hapo fanya nini? Utambe. Na asli ya mtu kutamba ni kutamba na maji. Asli ya mtu kutamba ni nini? Ni maji. Lakini kwa sababu ya dhuruf ambazo wakati mwingine huja zikatokea, jiwe au mawe nayo pia yakachukua nafasi ya kuwa mtu aweza akafanya nini? Akayatumia kutambia. Ikiwa utaweza baada ya kufanya haja utumie mawe kwanza kisha ndiyo utumie maji, ni bora zaidi, kwa sababu ndio najisi utakuwa umeitoa kabisa. Tumefahamiana? Lakini ikiwa wataka kutumia kimoja kati ya hivi viwili, je, nitumie maji nitumie mawe? Maji ninayo, mawe yako, bora ni utumie maji. Fahimtum ya shabab? Kwa sababu gani bora utumie maji? Kwa sababu jiwe ingawa limeruhusiwa kutambia nalo, lakini huwa ile najisi yabakia kitu kidogo. Sawa, maji ndio yenye uwezo wa kutoa kabisa. Lakini ukitumia jiwe hata ukakorakora pale mahali panapotoka najisi, Sawa. Wenyewe katika fiqh wasema labda ukorekore na kigae. Sasa tutajikata. Amesema labda ukorekore na nini? Kigae ndio utaimaliza, lakini kama ni jiwe kutabakia kitu kidogo. Tumefahamiana mashekhe? Kwa hivyo ushafanya haja, wataka kutamba na jiwe, hilo jiwe na huko kutamba lazima kukamilike haya masharti mangapi? 8. Na namna ya kutamba na jiwe, kabla siingilia haya masharti, namna ya kutamba na jiwe, sunna tumesema, au tuanze alafu nitasema na kutamba kwa jiwe. Asema ya kwanza, an yakuna bi thalathati ahjarin. Ya kwanza an yakuna bi thalathati ahjarin, iwe ni kwa mawe matatu. Si lazima yawe ni mawe matatu, yakiwa mawe matatu ni bora, lakini ikiwa jiwe ulilonalo lina ncha tatu pia latosha. Vijana mwanielewa maneno yangu? Si lazima utumie mawe mangapi? Ukichukua mawe matatu ni sawa, lakini ikiwa hukupata mawe matatu, hilo jiwe utakaolipata ikiwa ni kubwa kidogo, lina ncha tatu, waweza ukalitumia katika kujisafishia. Na namna ya kujisafisha wafanya vipi? Hii ndio sehemu inayotoka haja, tufanye ni haja kubwa. Tumefahamiana? Jiwe la kwanza utaanzia hapa, kwa mfano utakuja kando kando ya ile sehemu ya nyuma ambayo apata haja. Na mimi kizungumza maneno sitaki mtu ancheke, kwa sababu zungumza maneno ya kifiki hapa, ambaye yuona haya atoke mlango ule pale. Mimi hapa ni mwalimu nasomesha, tumeelewana? Nimeeleweka maneno yangu? Yule ambaye aona haya nikisema sehemu ya nyuma atoke, aende aniache nisomeshe hapa. Wale ambao wataka kujua, maana nyinyi mwacheka huko, mkienda kesho mkiwa mustadhi mtakwenda kumsomesha nani vipi? Hao watu mtawaeleza vipi? Au utasema Ustadh Muhammad nilisikia akisema, sijui alisemaje vile, na wakati huo ndio nishakufa. Kwa mafikiri kufa siku hizi mwataka miaka mingi. Wakati wote tu naweza nikaenda kansomea yatima mkala biriani akaisha. Hii ndio sehemu inayotoka haja kubwa, si ndio? Lile jiwe la kwanza waanzia hapa, kwa mfano, waende na huku kando kando huku, sawa, mpaka wafika hapo ulipoanzia. Lile jiwe walitupa, lishamaliza kazi yake. Ikiwa ni jiwe ambalo kwamba lina ncha tatu, wageuza ile ncha nyingine sasa. Hii mara nyingine hauanzii hapa kuja hivi. Mara kwanza tumeanza hivi kuja hivi, mara ya pili tutaanza hapa, lakini tutakuja kwa upande wa huku kando kando vile vile, tutakuja mpaka pale tulipoanzia. Jiwe tutalitupa. Ikiwa ni jiwe ambalo lina ncha mbili tatu, tutageuza ile ncha ya mwisho. Ile ncha ya mwisho au ile jiwe la mwisho tutakora hapa katikati hivi basi. Sio utakora uregelee, mara moja tu hivi akora pa watu ushajinadhifisha. Mmeona namna yanavyotumika mawe matatu? Jiwe la kwanza waanza hivi kwenda hivi mpaka pale ulipoanzia, walitupa. Jiwe la pili waanza pale pale ulipoanzia mara ya kwanza, lakini uenda kwa upande huu mwingine mpaka pale ulipoanzia, walitupa. Jiwe la tatu waja hapa katikati. Na kama ni mwanamke, kama ni mwanamume amfanya haja ndogo, pia utaratibu ni huo huo katika kujinadhifisha. Tumefahamiana? Waanza upande huu, waje kwa upande mwingine, waja pale katikati wamaliza. Kwa hivyo ni an yakuna bi thalathati ahjarin. Sharti ya kwanza hiyo ni kwa mawe matatu, na tumesema sio lazima mawe matatu, hata kama ni jiwe lenye ncha tatu laweza. Na ikiwa hayo mawe matatu hayakumaliza, yani umetumia mawe kwa utaratibu huu mpaka tukamaliza, lakini ukahisi bado uchafu uko, si ndio? Utaongeza mengine mawili, kisha utakwenda kwa njia ya witri mpaka uhakikishe kwamba pale mahali pameswafika. Kikubwa zaidi niwaambie ni hichi, huu utaratibu nilioonyesha waanza hivi kwenda hivi, hiyo ni sunna. Ni nini muhimu? Ni kujisafisha. Lau utaamua kuchukua jiwe ufanye fanye hivi, haina neno. Almuhimu nini? Ni kujisafisha. Lakini kwa uslubi huu ambao tumekueleza, Ni uslubi ambao ndio sunna na ndio uslubi ambao huondosha ile najisi. Sharti ya kwanza ni hiyo. Asema sharti ya pili, wa an yunqiya almahalla, wa an yunqiya almahalla, hayo mawe matatu yasafishe pale mahali ilipotoka najisi. Ikiwa hapakuswafika kwa mawe matatu, ndio utaongeza mawili tena yawe matano. Ikiwa umeona bado, utaongeza mawili yawe saba, hivyo hivyo mpaka uhakikishe kwamba mahali pafanya nini, pameswafishika. Wa an yunqiya almahal. Hapa mahali ni mahali gani? Ni pale mahali panapotoka haja. Tumeelewana? Ni pale mahali panapotoka nini? Haja, iwe ni haja ndogo au ni haja kubwa. Na ikibakia ile athari ndogo ndogo haidhuru, kwa sababu nimewaambia kwamba mtu akijisafisha na mawe lazima kutabakia athari ndogo sana. Sharti ya tatu, wa alla yajifa najasu. Sharti ya tatu, wa alla yajifa najasu, najisi sikauke. Yani usifanye haja ukasema ufanye haja hivi asubuhi saa 2, umeketi mpaka saa 4, mpaka ile najisi shakauka. Najisi ikikauka lazima utumie maji. Najisi ikikauka lazima utumie nini? Utumie maji, hufai tena kutumia jiwe. Kwa hivyo ina maana hiyo najisi wakati wajinadhifisha iwe iko ratban hivi, iko maji maji kidogo, ndio uweze kufanya nini? Uweze kuisafisha. Sharti nyingine ya nne asema wa alla yantakila, wa alla yantakila, hiyo najisi isigure. Najisi isifanye nini? Umefanya haja ndogo mmaliza, hii ndio, hichi ndio ile hashafa tuita kichwa cha dhakari. Umefanya haja ndogo umemaliza, lakini mikojo imepakika katika hii hashafa hii, lazima utumie maji, ili kama watakutumia jiwe ni yale ile haja ndogo ibakie pale pale mahali pa kutokea, isiwe imepakika huku na huku. Tumefahamiana? Namna hiyo hiyo umefanya haja kubwa, imetoka namna mahali kama hapa, kisha ikapakika humu, sawa, imepakika mpaka katika masraba zote hizi, itabidi utumie maji. Lakini lau najisi mbakia hapa hapa, uweze ukafanya nini? Ukatumia jiwe katika kujinadhifisha. Kwa hivyo an la yantakila, najisi haifai kufanya nini? Haifai kugura pale mahali inapotoka. Na ndio maana ulamai wakasema, nitaieleza mwisho hiyo, nitaieleza huko mbele, manake itakuwa ndio ni munasaba zaidi. Kisha wa alla yatraa alaihi akharu, wa alla yatraa alaihi, kusizuke juu yake najisi nyingine. Tumefahamiana, kusizuke juu yake najisi. Umefanya haja saa hizi, umeketi mpaka saa 5 ukafanya haja nyingine, wakati ule ulipofanya huku jinadhifisha. Sasa umeketi mpaka saa 5 ukafanya tena haja nyingine, hizo ni najisi mbili sasa, si ndio? Lazima zifanyeje? Lazima utumie maji, haifai kutumia mchanga, kwa sababu najisi mbili ambazo kwamba zimepambana. Namna hiyo hiyo ukisoma katika sherehe wanasema lau umepata ile haja kisha ukatelewa kutamba, baadaye ukapatwa na jasho, ile sehemu yako ya siri ile ambayo umefanya haja, ukahisi kuna jasho, umekwenda sehemu ambapo kuna jasho jingi, sawa, itakubidi ufanye nini? Itakubidi utumie maji, kwa sababu ni najisi, lakini imeingiliana na kitu chengine, vikachanganyikana, vyote vikawa ni najisi. Fahimtum ya shabab? Sharti nyingine, wa alla yujawiza safhatahu wa hashafatahu, wa alla yujawiza safhatahu wa hashafatahu, hiyo najisi isipite safhatahu, pambizo zake za makalio. Pambizo zake za makalio. Pambizo za makalio ni zile ambazo mtu akichuchumaa Huwa za dhihiri kwa chini. Tumefahamiana? Kila mtu ajijua kwamba akisimama kuna sehemu kwa chini huwa hazionekani. Ukichuchumaa kuna sehemu ambazo kwa chini zafanya nini? Zaonekana. Sasa ile najisi isipakike kwenye zile pambizo za makalio. Tumefahamiana? Na hii mara nyingi humpata mtu ambaye yuharisha. Tumeelewana? Na ndio maana mtu ambaye yuharisha huambiwa atumie nini? Atumie maji, kwa sababu ghaliban mara nyingi ile hupakika katika zile safhatahu. Tumefahamiana? Wahashafatahu, namna hiyo hiyo katika kichwa cha zakari pia ile najisi isipakike pakike. Lao itapakika pakika, itabidi atumie maji. Sawa. Na ikiwa ni mwanamke, ile mikojo isipite katika ile sehemu yake ya uke dhahiri. Ikilau itaingia kwenye sehemu yake ya uke, itamlazimu mwanamke kama ule afanye nini? Atumie maji, asitumie tena, asitumie jiwe. Kisha wa alla yusibahu maun, wa alla yusibahu, hiyo najisi isipatwe na maji. Wewe umefanya haja ukamaliza, kisha ukapatwa na maji, yale maji yamekupata, wala sio kutamba, itakubidi utambe na maji, kwa sababu hata ukatamba na jiwe tayari yale maji yashafanya pale mahali pametapakaa tapakaa nini? Najisi. Kisha ya mwisho, wa antakuna alahjaru tahiratan, hiyo ndio ya mwisho. Hayo mawe yote ambayo utayatumia, hayo mawe matatu yawe ni tahara. Ikiwa yale mawe wayaona kwamba ni najisi, au mawe yale wayaona kuwa yametumika na mtu mwingine, hufai kuyatumia. Utatumia mawe ambayo ni tahara kwa alafu ndiyo baadaye uwe na wewe umetahirika. Kwa hivyo hizi ndizo sharti 8 za mtu kufanya nini? Kutamba kwa jiwe. Lakini tumesema bora zaidi ni mtu atumie nini? Maji. Na ukitaka bora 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 bora, tumesema ni utumie nini? Mawe, kisha ndio ufuatishe na maji. Kuna mtu ana swali lolote katika haya mambo tuliyosoma leo? Haya masala ya kifiqhi, haya masala ya kutamba tamba na mawe. Mimi nitaka masala ya kutamba na mawe, sitaki mambo mengine. Tumeelewana? Kwa sababu fiqhi ni mambo mengi. Kwa hivyo tusiulize maswala ambayo hajafika muda wake. Nataka mambo kutamba kwa jiwe. Naam.
Hii kitambaa na maji lazima mtu atumie maji ama atumia kama karatasi.
Na maana muuliza swali zuri sana. Lazima mtu atambe kwa jiwe au aweza akatumia kama karatasi? Hufai kutumia karatasi. Huwa watumia kitu ambacho ni jamidun qali'un linnajasa. Hufai kutumia nini? Karatasi, wala kutumia hizi tishu hizi, kwa sababu sheria yasema ni utumie kitu ambacho ni jamid, kitu kikavu, kitu chenyewe ni qali'un linnajasa, chaing'oa ile najisi. Na hizi tishu ambazo kwenye mahoteli hizi hazing'oi najisi wala si kavu. Hiyo ni ya kwanza. Pia hata kama kitu ni kikavu, kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vikavu huwezi kuvitumia. Kwa mfano, huwezi ukatumia mfupa. Mfupa ukienda mahali ukaona mfupa ukasema mimi nitajinadhifisha na huu mfupa, haifai. Sasa kwa sababu mfupa ni chakula cha majini kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume. Kwa hivyo usifanyie kitu kama hicho. Hauwezi kujinadhifisha na choo kilichokauka. Kwa mfano, ng'ombe akifanya haja, halafu ile haja ikapigwa na jua mpaka ikawa kavu ikakauka, huwezi ukaifanya lile ni jiwe hata kama la ng'oa, lakini asili ya kile yenyewe nini? Najisi, huwezi ukaitumia. Kwa ufupi, swali lako na Aman au jawabu lako ni kwamba hufai kutumia tishu kwa sababu tishu haikukamilisha masharti ya jiwe. Nani Tauzi, ulikuwa unataka kuuliza swali? Naam.
Baada hapo kuendelea kuogelea. Sheria za kule kuogelea kwangu wewe unajitahidi.
Kwa sababu bahari ni qullataini, ni atakuja huko mbele masala ya qullataini. Tukimaliza mambo darasa ijayo ni masala ya furudhul wudhui. Tukimaliza mambo furudhul wudhui tutakuja hayo mambo ya maji na vigawanyo vyake. Baharini waweze ukajisaidia Sawa? Na kule kuogelea tayari ikawa mfanya nini kujitoa haja ndogo, lakini sio haja nini? Sio haja kubwa. Tumefahamiana? Kwa sababu bahari yenyewe tayari ni qullataini, ni maji ambayo kwamba yenyewe ni tahara na yamtahirisha mtu mwingine. Ha, naona kuna swali jingine, si ndio? Subhanaka. Ha? Rashid uliza mawe sampuli yoyote au mawe baadhi. Kwani kuna mawe sampuli ngapi? Jiwe nimesema kavu, mimi nimesema kavu. Usiende ukachukua mchanga au jiwe ambalo ni mchanga mchanga. Nimesema nini? Kavu. Si nimezungumza hapa? Kullu jamidin. Jamidin ni kitu kikavu. Sasa ukichukua jiwe ambalo ukilifanya hivi latoka mchanga, ni kikavu tena hicho. Tumesema kitu ambacho ni kikavu. Sasa utakwenda kuchukua kokoto zetu pale, taangalia wewe, bora tu msizimalize. Naam. Abu Huraira, swali lako la mwisho. Naam. Akachukua kikuku cha Hindi. Ile nini ya Hindi lile, si ndio? Haifai. Wewe kama wajijua unakokwenda utajisaidia na hakuna mawe, andaa mawe yako mapema. Tumefahamiana? Na kama utatumia hicho kikuku cha Hindi, ukitumie, lakini ujue bado una najisi, hauwezi kuswali mpaka ujitahirishe. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.